Kabisa kwako.
Kabisa.
Akawa kama hamna kitu tena kwako.
Mpaka anaambia ondoka kwenu.
Mwisho wa siku jamaa akarudi tena kwako.
Kabisa.
Akaanza kurudi kukupenda tena.
Kweli.
Wewe ndio unasema
Ehe, iko hivyo.
Unaitwa nani?
Lucy.
Umeolewa Lucy?
Ndiyo.
Mnaishi wote?
Eh.
Una watoto wawili. Wa kwanza huyu.
Ndiyo. Eh.
Wa pili kwa.
Yuko nyumbani.
Ana umri gani?
Miaka 12.
Alafu baada ya hapo hamna mzao tena.
Eh.
Mama na mume wako mko sawa?
Hapana.
Kwa nini?
Mara nyingine tu hata ugomvi unapotokea haijulikani.
Kuna wakati na mume wako hamkutani.
Eh.
Na kuna wakati unaweza kutoka kabisa ukagoma.
Ndiyo.
Unajikuta tu mume wako, moja kati ya kitu kinachofanya usiwe na amani ana mwanamke.
Eh. Ndiyo.
Na yule mwanamke anatumia nguvu za giza.
Kweli.
Kwa sababu kuna wakati mwingine hata kwenye eneo la fedha mume wako kwako inakuwa inasumbua.
Ni kweli, mara nyingine mpaka natamani nitoroke niondoke.
Kwa nini? Kwa sababu amani hamna kiasi kwamba wewe mwenyewe unaona huyu mtu simtaki tena.
Kabisa.
Kinachokusukuma uone huyu mwanaume simtaki tena ni ile nguvu ya giza, sio mume wako. Lile jamaa usiliache, ng'ang'ania, hilo ndio mume wako. Kuna shida. Shida ni hivi, huyo mwanamke sio hivi karibuni, ni muda, ni muda mrefu Yaani hao mapenzi yao ni ya muda mrefu, sio mwaka mmoja, miaka miwili.
Muda kweli. Sana. Ni kweli, naingia na mimba mwanangu.
Kule imekuwa kama familia nyingine.
Ni kweli.
Kuna wakati mume wako akaa aligeuka kabisa kwako, akawa kama hamna kitu tena kwako.
Kabisa. Mpaka anaambia ondoka kwenu.
Mwisho wa siku jamaa akarudi tena kwako, akaanza kurudi kukupenda tena.
Kabisa. Kweli.
Wewe ndio unasema
Ehe, iko hivyo.
Can I prophesy? Can I go deeper? Wewe ulipoanza kufanya yule mwanaume moyo si umerudi kwake kwako wewe, yule mwanamke ndo akatumia nguvu za giza.
Umeelewa?
Kwa sasa hivi kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wewe utoke kabisa, uondoke.
Ni kweli.
Na kinachofanyika wewe unatakiwa kufa. Wewe kuna wakati unasikia shida mwili mwako.
Ni kweli mtumishi, hata maradhi yenyewe Mungu aniishi.
Mwili wako unakuwa dhaifu kila saa.
Ndiyo.
Unakuwa hauko sawa kwenye mwili.
Kabisa.
Kuna wakati unahisi kama unataka kufa au unakwaje?
Ni kweli.
Kilitumwa kitu ili ufe uondoke, mwenzako atawale. Ukitoka hapa leo, ukimuona bebi wako, utamwona kama vile na amani na furaha na mtakuwa vizuri.
Amina.
Mwanamke, umepona kwenye huo moyo wako.
Ndiyo.
Imepona ndoa yako. Mnaweza mkaongeza na mtoto mwingine. Kuanzia leo umefunguliwa katika jina la Yesu.